Hii bendera tulopewa ya kuwabeba wengi, lakini hao tunawabeba wengi hawatutakii mema.
Hawataki.
Kwa heshima, umeona, na inashambulia vile vile kwa heshima.
Heshima inajua kuheshimu mchezo na
Yaani maana yake akipata goli moja yule striker anageuka kiu. Tushaona tunacheza na timu ya aina gani. Chagamba, hii sio group stage. Ona hiyo dunia. Na ukitaka kuamini dunia, kumbuka kabisa we tiketi yako imeenda kupangwa Qatar, Asia. Akaongea vitu kibao.
Akashusha namba.
Juzi kamkataa, tena kamkataa na vitu kibao. Kamkanyagia samba. Dabi ni mwendelezo tu wa ligi au ni mwendelezo tu wa CRDB Federation kwenda kutimiza malengo ya wasitusifie sisi Chagamba, tujue mchezo mgumu, nini tunahitajika kama mashabiki kwenda kufanya Benjamin Mkapa.
Ile draw ambayo wengi tulikuwa tukiisubiria, wapenzi wa mpira wa Tanzania, lakini wapenzi wafuatiliaji wa michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika, jana imetamatika na tumegundua kabisa ya kwamba adui wa mnyama Simba ama mpinzani wa mnyama Simba kwenye hatua ya robo fainali ni Al Masry kutoka kule Egypt, maana yake Misri. Na nikukumbusha kwamba moja kati ya faida ambayo Simba anayo ni kuanzia ugenini halafu kuja kumalizia Estadio de Benjamin, uwanja mkubwa ambao una maajabu mengi katika timu zote hizi mbili za Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, akiwa na uzi unaomaanisha ya kwamba huu ni wa kimataifa. Na ukumbuke ya kwamba nikikutana na Miraji mara moja huwa tunawezeshwa na wababe wataalamu wa bima nchini Tanzania. Hawa ni MJ Insurance Company ambao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Ukumbuke ya kwamba bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji unaipata MJN, lakini vile vile usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana MJN, lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MJN, ambao wao makao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukaskani bima yako ya biashara, bima yako ya makazi, bima yako ya ujenzi ama bima yako ya chombo cha moto. Wakati mimi na Miraji tunauangalia mchezo kati ya Al Masry ambayo itatokea pale nchini Egypt atakapomkaribisha mnyama, na pale ambapo mnyama atamkaribisha Al Masry, nani anakwenda hatua ya nusu fainali. Lakini sawa kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa kufanya kazi masaa 24, wakupe bima katika muda ambao unahitaji, na namba yao ya mawasiliano MJN ndio hii unayoiona hapa. Usisahau kwamba mkono wa kushoto tumewezeshwa na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Na hawa makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, katika kitu ambacho nakumbuka uliwahi kuniuliza baada ya kuona hatua ya makundi imeisha kama siku tatu mbele, ukaniambia hujapata tetesi huko kwamba draw ni lini? Hatimaye jana imefika draw, na huenda Al Masry sio timu ambayo Watanzania wengi walitarajia Simba angekutana nayo. Kila mmoja alikuwa anatamani Simba angeenda South Africa, mwingine alikuwa anatamani kwamba angepatikana ASEC kwa sababu mmeshawazoea labda, lakini amekuja Al Masry ambaye wengi huenda hawakumtarajia kwa sababu sijaona wengi waliotabiri wakawa wamemweka Al Masry kama kipendeleo chao cha kwanza. Kwanza mzima
Kama kana makochali Chagamba, nipo fiti, nipo fiti, nipo fiti kama kawa record.
kapteni kutoka Ubelgiji.
Mwanangu Timu Banda anapenda kuniita kapteni.
Bwana kapteni bwana, mnakutana na Al Masry, timu ambayo imezoea kucheza na Ahly mara mbili kwenye msimu mmoja kwenye ligi kuu, lakini kuna michezo mingine ambayo inakuwa ni ya mashindano mengine pale Egypt anaweza kukutana nazo.
Ndio.
Zamalek, Ahly ameshazoea, lakini vile vile au kwenye shirikisho huko ana namba zake vile vile.
Ndio.
Umejisikiaje Miraji? Na wewe ulitamani kukutana na huyu au wewe nao pia ulikuwa unatamani kwenda South Africa ukampige yule ambaye ndo mgeni mgeni yule?
Cha kwanza ni malengo ya timu.
Malengo.
Malengo ya timu ni kufika mbali. Sasa kama unahitaji kufika mbali usimchague mpinzani.
Adui achaguliwi.
Adui achaguliwi, wewe jiandae. Kwa yoyote utakayekutana naye, wewe pambana naye ili mradi ufikie malengo yako. Kwa hiyo yoyote sisi tunampokea. Angekuja Stellenbosch South Africa, angekuja Aseki, umeona kaja Al Masry, yoyote sisi tupo tayari kwa mapambano.
Ndio.
Kikubwa tusirahisishe. Nimeona jana baada ya kupangwa na Al Masry tumerahisisha sana, tayari tupo nusu finali.
Kila mtu.
Ile ndo hatari ambayo naiogopa mimi.
Yaani karibu kila mchambuzi anakwambia anaiona nusu finali kwa Simba.
Acha wachambuzi, hata sisi baadhi ya mashabiki tumerahisisha sana jana baada ya kupangwa na Al Masry.
Hatujui malengo yao, umeona, tunajua uwekezaji wao. Ushanaelewa? Hatuangalii ugumu, umeona, ya haya mashindano yanavyofika hatua ya mtoano.
Ndio.
Ni hatari sana Chagamba. Na hatujifunzi. Umeona, kwa hatua za robo finali tulizoingia sisi tumetolewa kwa design gani? Michezo karibuni yote tulitolewa kwa kurahisisha michezo.
Yaani
Tulahisisha mchezo na National Ahly hapa msimu ulioisha. Anakufa 5. Tumerahisisha sana.
hali ya kufatana.
Tukaja kufa goli 1 sisi.
Nyie mlikuwa mna masiara.
Tukarahisisha mechi na Kaizer Chiefs kwa sababu South Africa kwa anashika nafasi ya 9 mpaka ya 8 kwenye ligi.
Wachambuzi wakazungumza ile timu kwanza inajitafuta ile.
Tukaenda kula 4. Tukarahisisha na Orlando Pirates, Vali mara ya kwanza inakuja Benjamin Mkapa.
Inakuja Benjamin Mkapa, Bernard Morrison hiyo naikumbuka hiyo.
Tukashinda goli 1.
Ndio.
Tukarahisisha na Wydad. Tunamfunga goli 1. Chagamba hatujifunzi, tunapenda sana kurahisisha. Hiyo ndio hatari ninayoiogopa mimi. Hizi hatua Chagamba ni hatari sana. Wale wenyewe Al Masry wanajiandaa kama sisi tunavyojiandaa.
Ndio.
Kama huyu ndo mpinzani wangu, tuongeze nguvu.
Tuongeze nguvu.
Ana uzoefu na ni mpambanaji. Tunahitaji kwenda nusu finali.
Na tunaanzia nyumbani kwetu sisi, tunamalizia ugenini kwao.
Na tunaanzia nyumbani, tunahitaji mechi tuimalize nyumbani. Benjamin Mkapa sio salama. Walishakuja kwenye hatua za awali, tunagombaniana kuingia group stage. Sijui unanielewa Chagamba, 2-2 kwao nyau nyau.
Magoli mengi ugenini akapita yeye.
Alipata ile faida ya magoli mengi ugenini. Ile vile vile ni hatua ya mtoano. Kwa hiyo Benjamin Mkapa wanajua kama Simba lazima apate goli.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunahitaji goli nyingi tupate nyumbani. Na anajua uzoefu aliokuwa nao Simba. Na anajua Simba ikifika hatua mona za kucheza robo finali anakuaje, group stage anakuaje.
Yaani kwa kifupi Miraji ni kwamba Al Masry anahitaji kuwa makini kuliko Simba, wakati huo na ninyi mnatakiwa kuwa makini kuliko wao wanavyokuwa makini.
Lakini nashangaa tunakosa sasa ule umakini. Tunapenda kurahisisha. Tunaingia kwenye mitego ya wachambuzi ambao hawatutakii sisi mema.
Na mkishatolewa wanawaambieni wanawageuka.
Sijui unanielewa Chagamba? Chagamba. Alafu unatakiwa ujue Chagamba kwenye ukanda wetu huu wa CECAFA huu. Sijui unanielewa Chagamba? Sisi ndo timu pekee ambayo tunaibeba hii bendera.
Sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Sio ya Tanzania, Afrika Mashariki ya Kati.
Mmepewa nyie.
Sisi ndo tunayo bendera.
Ndio.
Chagamba, hakuna mtu yote ambaye atatuombea dua zaidi ya sisi wenyewe kutuombea dua.
Yaani mjiombee.
Watu watakuombea dua usoni, lakini ni wanafiki moyoni.
Atoke tu.
Hakuna mtu atahitaji Simba asogee mbele zaidi ya Simba mwenyewe.
Atoke tu.
Yaani zaidi ya sisi wenyewe, hakuna mtu mwingine. Watatuombea kwenye unafiki, aidha kwenye vituo vyao au kwenye vijiwe vyao. Ushanelewa?
Kwenye maiki.
Hilo tunatakiwa sisi wenyewe tulitambue. Kwenye maiki Chagamba na maskani watatuombea sana dua, lakini kwenye mioyo yao tuishie hapa hapa.
Wanapiga dua ndani, wanaambia atoke.
Waendelee kutuita mwaka robo. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue. Tunatakiwa tutambue hii bendera tulopewa ya kuwabeba wengi, lakini hao tunawabeba wengi hawatutakii mema.
Hawataki.
Sisi wenyewe ndo tunatakiwa tujitakie mema na sisi wenyewe ndo tujiombee dua.
Ndio.
Hakuna jirani yoyote ataitamani Simba ende nusu finali. Sio kweli Gamba.
Miraji? Okay.
Unanielewa Chagamba?
Nakuelewa.
Unanielewa eh? Sasa hilo tunatakiwa tulitambue. Tunatakiwa tulitambue Gamba.
Mlitambue. Na nisikudanganye Miraji. Hakuna mchambuzi atakaye kuambia kwamba Simba anakwenda nusu fainali baadaye mtolewe afu akae upande wenu.
Wangapi hapa wanageuka hapa?
Ah, sio kugeuka. Hiyo sio kugeuka hiyo.
Kuna mmoja alisema Chama akienda Yanga itakuwa balaa.
Kwamba Chama angeenda Yanga.
Itakuwa balaa kwa Yanga ile balaa.
Yaani Yanga ile umuongeze na Chama.
Muongeze na Chama itakuwa balaa. Akaongea vitu kibao.
Akashusha namba.
Juzi kamkataa. Tena kamkataa na vitu kibao. Kamkanyagia sana. Unaweza ukajiuliza ndio huyu mbona anashindwa kumpa heshima Chama? Chama kaenda pale kamkuta Stephane Aziz Ki, mchezaji bora.
Kwenye moto wake. Kwenye moto wake.
Ushanielewa? Manake anaenda kupambania namba. Tunajua Chama ni mchezaji bora, kaenda kukutana na bora.
Lakini Miraji ndio mpaka kwenye
Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo lolote linalotokea unatakiwa uzungumzie kimpira, sio ushabiki. Kazungumzia kishabiki.
kwamba Chama imekuwaje?
Kazungumzia kishabiki. Wewe acha Chagamba tu, acha hayo mzee wangu.
Mkitolewa sisi hatumo.
Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi watatupaka sana mafuta, alikuwa mazuri, masaji watatufanyia sana. Baba, subiri tutolewe hapa.
Kila mmoja anakwambia nilijua.
Subiri, alafu hatuingia mpira zaidi ya kuongea ushamba. Kwa hiyo tunatakiwa tulitambue.
Bendera tuliobeba ni kubwa sana. Umeona? Kwa sababu hivyo jifikirie ukanda wa CECAFA una timu ngapi za vilabu?
Nyingi, nyingi mno.
Tumebaki peke yetu. Maana yake mgongo wetu ni mzito sana. Hao watu waliokaa mgongoni ni wengi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe ndo tupambane ili mradi hao watu tuwafikishe sehemu salama.
Miraji, kuna mambo mawili ambayo nahitaji kuyafahamu kutoka kwako. Al Masry ni timu ya namna gani uwanjani, lakini ninyi kama Simba mnahitajika kufanya nini? Mnahitaji nusu fainali na Al Masry anahitaji nusu fainali, ndio maana yuko robo fainali sasa hivi.
Tunatakiwa tujiulize kwa nini kaingia robo finali.
Sawa sawa.
Kwa nini kaingia robo finali?
Robo fainali.
Maana yake ana malengo makubwa zaidi ya robo finali. Kajipanga. Na tunajua timu za Misri kwenye uwekezaji. Hawabahatishi. Al Masry mzoefu wa haya mashindano. Al Masry sio robo finali tu, hayo manusu finali kashafika. Sijui unanielewa Chagamba?
Miraji, kuna jambo ambalo linatishia kidogo hapa. Al Masry ni timu ambayo imefunga magoli machache na imefungwa magoli machache ila iko robo fainali. Ukisikia hivyo kwamba hii timu imeshinda magoli machache, imefungwa magoli machache lakini imefika robo fainali, picha yenu inakujia akilini kwamba ni timu ya namna gani?
Unaona kabisa inazuia kwa heshima, umeona, na inashambulia vile vile kwa heshima.
Kwa heshima, inajua kuheshimu mchezo na
Yaani maana yake akipata goli moja yule striker anageuka kiungo.
Target inaitwa hiyo.
Maana yake hiyo ni target, maana yake anashambulia kwa heshima. Napata goli moja, nafanya majukumu anayotaka kocha. Badilisha mfumo, wewe unakwenda kiungo mkabaji. Tunafunga duka, wanaongeza idadi ya ukabaji. Ndio staili sana ya wachezaji. Umeona wanaotoka ukanda wa kaskazini.
Kaskazini.
Ndio staili yao. Angalia National Ahli alivyotufunga sisi hapa. Goli moja ndani ya dakika 7 hapo hapo walicheza karibuni dakika 80 zote kwa kuzuia tu.
Hapo hapo.
Wakafunga basi basi. Bwana basi lishajaa liondoke. Likaruhusiwa likaondoka.
Atuingize abiria atushushe.
Hatuingizi abiria yote wala tushushi mpaka tutapofika safari yetu.
Kwa watu waelewe kabisa kwamba Al Masry anaweza kufunga goli.
Ina heshima kila sehemu, kwenye kuzuia ina heshima, kwenye kushambulia ina heshima.
Na wanacheza kwa target. Hawana mpira mzuri unaotaka wewe.
Chagamba, ukisema heshima kwenye mpira, hiyo ndio target. Manake unalinda na kushambulia, ukishapata basi hiyo moja target Chagamba. Ushanielewa? Sasa tushaona tunacheza na timu ya aina gani. Chagamba, hii sio group stage. Kama tunahitaji pointi 3, huu ni mtoano.
Kwamba
Tunahitaji kuzuia kwa heshima, tunahitaji kushambulia kwa heshima.
mtaji wa magoli
Maana yake one goal, one chance, one goal.
one goal.
Chagamba ndo tunarudi pale pale. Tunapopata nafasi tutumie. Huku tunapokwenda sasa ndio hatari ambayo ipo hadharani. Kama tulikuwa tunaisikia ile hatari, ndio tushaiona.
Ujumbe sasa kwa mashabiki wa Simba wanaokusikiliza muda huu kwenye kipaza, ndio
Sijui unanielewa bwana Chagamba? Ujumbe Chagamba kwa chama langu la Msimbazi Chagamba ni kukumbushana tu. Umeona? Kama mahitaji ya kwenda Benjamin Mkapa tunayo sisi wenyewe.
mahitaji
Ya kwenda Benjamin Mkapa tunayo sisi wenyewe.
unamaanisha nini?
Hana tena Ahmed Ally. Kwa nini Ahmed Ally mahitaji yetu sisi kila siku atukumbushe yeye? Umeona? Unatakiwa mwenyewe mahitaji yako yajue. Sasa mahitaji ya kwenda Benjamin Mkapa tunayo sisi wenyewe. Maana yake ninachomaanisha, kama unatoka Shinyanga, unatoka Tabora, unatoka Zambia, unatoka USA, unatoka Belgiji, unatoka Japan, unatoka China, unakuja kuicheki dabi.
Ndio.
Kwa nini usije kuicheki Simba na Al Masry? Simba anaenda kufanya mambo yake, anaenda nusu finali pale anapopata ukubwa Afrika. Chagamba, dabi ni mwendelezo tu wa ligi au ni mwendelezo tu wa CRDB Federation kwenda kutimiza malengo ya ndani. Lakini Chagamba haiwezi kukupa ukubwa mbele ya Kafu.
Haikupi ukubwa kafu.
Haikupi ukubwa Kafu, ni mwendelezo tu wa mashindano.
Huu mwendelezo wa mashindano tu.
Sasa kama unatambua dabi, kwa nini usitambue shirikisho kwenye hatua kama hizi? Simba inaenda kumpa ukubwa kila eneo. Chuma imepangwa Katari ujue.
Nje ya bara la Afrika.
Siti zimeandikwa majina. Ving'ola vimeanza Tanzania mpaka Katari.
Wewe.
Sasa kwa nini utambui huo ukubwa? Nikuulize wewe, kwa nini utambui huo ukubwa? Sasa kama unaweza kutoka hizo sehemu kwa ajili ya dabi, mimi nataka utoke hizo sehemu uje kuangalia Simba anaenda kupata ukubwa Afrika.
Dabi ni mwendelezo tu, hizi zipo tu, ukubwa unapata ndani kwa sababu mwendelezo wa target kupata kitu fulani, lakini kuna target sasa ile dunia inakujua.
Kwamba hii ni mechi
Na utambue Chagamba, tunahitaji namba. Sasa hivi World Cup ngazi ya vilabu tayari ishazinduliwa, hauwezi ukaenda kule bila kuwa na namba kubwa uingie ile tatu bora. Namba unazipata wapi? Ndio huku sasa tunatakiwa tukamdai Che Malone Fondoh, tunatakiwa tukamdai Ateba, Jean Charles Ahoua na Al Masry. Chagamba, sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Haya mapropaganda mama mechi yetu kwa yapa maukubwa tushazoea. Kuna mamechi sasa Chagamba anaenda kukupa ukubwa Afrika mzima.
Yaani ukishinda hiyo
Utakiwi kubaki. Kama una uwezo kuja kwenye dabi, kwa nini usije kwa Al Masry?
ukamwona Mwarabu anapokufa kwa Mkapa.
Tunatakiwa tufanye kama walivyofanya South Africa kwenye dabi yao ya juzi. Naikumbuka Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Ile ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates imetangazwa siku 3.
Dabi bado ya siku 10, siku 3 tiketi zimeisha. Simba na Al Masry tunatakiwa ndani ya masaa 24 tiketi hakuna.
Wana Simba wanaweza hii.
Chagamba, tunaweza, ila tunapenda kukumbushwa tu majukumu yetu. Kwa nini tukumbushwe kila siku?
Yaani hii mechi kweli inamhitaji Ahmed Ally.
Ila tunaweza Chagamba. Chagamba haimhitaji Ahmed Ally mechi kama unajua ukubwa wa haya mashindano.
Na unajua mnavochangia na umndani.
Na unajua kabisa kama World Cup ngazi za vilabu ishazinduliwa, unaenda kule kutokana na pointi zako ufike kwenye ile tatu bora. Chagamba, hautakiwi kubaki Shinyanga kama una uwezo kuja kwenye dabi.
Na ili bato la umndani.
Njoo, njoo Chagamba, tuje kumdai Jean Charles Ahoua, tuje kumdai Ateba, sijui unanielewa, tuje kumdai mtoto wa maajabu. Unafanya ni Kibde Elie Mpanzu kasimamisha vita ya Kongo. Chagamba, unasubiri nini?
Mashabiki wanakusikiliza Miraji.
Unasubiri nini Chagamba? Hii ndio sehemu sasa kwenda kujidai.
Wanakusikiliza.
Hii ndio sehemu ya kujidai. Ukanda CECAFA tumebaki peke yetu, wanatuangalia sasa na roho zao mbaya, tunaenda kufanya nini?
Kwamba umebakia peke yako.
Ndo tunawachukua tunawapeleka sehemu sahihi. Kama jamani, huu mwaka ubaya ubwela, maneno machache vitendo vingi, tunawapeleka pale. Al Masry anaondoka hapa, mona sisi tunamfuata Zamalek.
Miraji. Ile fainali yako bwana ishakataa.
Zamalek anakuja Benjamin Mkapa. Finali nitabiri Simba na Zamalek, lakini naiona dalili ya nusu finali.
Lakini imeshindikana. Ni dalili nusu fainali kutana na Zamalek.
Kama tutatimiza majukumu yetu, tutakuwa tuna tahadhari ya mchezo mgumu, wachezaji watakuwa na tahadhari ya mchezo mgumu, benchi la ufundi, mashabiki.
Matumizi ya nafasi.
Sijui unanielewa Chagamba, tunakwenda nusu finali. Lakini kama tutakosa tahadhari katika hivyo vieneo, Chagamba, tutarudi kule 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 kule.
Msilaumiane. Mwaka robo.
Hao wakitusifia wasitusifie, sisi Chagamba tujue mchezo mgumu, nini tunahitajika kama mashabiki kwenda kufanya Benjamin Mkapa. Twende tukamdai Jean Charles Ahoua. Ushanielewa? Jean Charles Ahoua, hiyo namba uliopewa unaijua wewe? Unajua hiyo namba wamevaa kina nani duniani hiyo? Unaijua wewe?
Sio Simba duniani.
Wamefanya maajabu gani wewe katika mashindano ya kimataifa? Hiyo namba wamevaa kina Quaresma, kina George Yagi.
Miraji.
Sio wakina Zinedine Zidane akiwa na national team hiyo ya Ufaransa. Chagamba, we namba 5 si umeiona Madrid tu?
Miraji. Miraji. Hivi umeiona draw sasa ya Champions League yenyewe?
Nimeiona mwana.
Ilikuwa kidogo nilikuwa naiona ile mechi ya Mamelodi na Orlando kama inataka kujitokeza tena hivi.
Wewe wasingefanya vile Chagamba, wala watu wa mipango wewe.
Ilikuwa kidogo tu. Wala tumepangwa.
Watu wa mipango.
Hata mechi yenu imechekechwa tu ile. Ile mechi.
Watu wa mipango wanajua vile vidude wanavyozungurusha nani na nani tumweke nani na nani, wanajua.
Ile mechi mimi nilikuwa naona kabisa kwamba
Chagamba, watu wa mipango. Mimi jana nilivyotulia, nilivyoangalia vizuri ngona.
yaani ilikuwaje Orlando alikuwa kabaki yeye, Mamelodi, Asfa pamoja na MC Alger walivyovichokozesha vile vidude.
Hii sawa sawa Abdalla kumwita Dula tu.
Nikasema hapa hii mechi ilikuwa ishakufa hii.
Chagamba, ile sawa sawa Abdalla kumwita Dula. Usimchague mpinzani wako kama una malengo ya kufika mbali. Umeona, wapange wanavyojua wao, wasipange wanavyojua wao. Wewe yoyote unayekutana naye, wewe ruka naye ili ukatimize malengo yake.
Ruka naye.
Utamkwepa hapa, utaenda kukutana naye pale. Mimi nilijua kabisa kama Zamalek tunaweza kwenda kukutana naye finali, lakini kama tutakuwa tuna tahadhari ya mchezo, Zamalek tunaenda kukutana naye nusu finali. Wale Stellenbosch wale hawawezi kumzuia Zamalek. Wanaweza kumzuia South Africa, lakini Misri, mvua.
Bwana, nikukumbushe ya kwamba draw ya robo finali Simba anakutana na Al Masry na mechi itakuwa ni tarehe 1 ama 2 mwezi wa 4. Mwanzoni kabisa wa mwezi wa 4 tarehe 1 ama 2, na marudio tarehe 7 au 8 Aprili hiyo hiyo. Maana yake ni mwezi wa 4. Hapo Simba ataanzia ugenini Hiyo tarehe 1 ama 2 atacheza ugenini, lakini tarehe 7 ama 8 atacheza Benjamin Mkapa, nikimaanisha hapa nyumbani kwetu sisi. Lakini kukumbusha kwamba baada ya hapo kama Simba atafaulu kwenda nusu fainali, atakwenda kukutana na mshindi kati ya mechi ya Zamalek pamoja na Stellenbosch kutoka South Africa. Hawa ndio ambao watakwenda kutengeneza
Alafu sasa Chagamba mwezi wa hiyo tarehe 1 au tarehe 2 mnyama anacheza ugenini, afu sisi tupo katika sikukuu ya Idi. Yaani manake tuna furaha. Kwa hiyo tunahitaji biliani letu litulie. Tunahitaji biliani letu litulie. Na nani wa kutuliza biliani? Wanajeshi wetu wakapambane. Umeona?
Wakae kimapambano.
Alafu hiyo Benjamin Mkapa sasa tayari hata saba tushamaliza. Tushatoka kwenye mwezi mtukufu, afu kuna ile saba yake tushamaliza. Ushanielewa eh? Tupo tena katika sikukuu ya saba.
Kuna kauli moja ambayo mimi nimeipata kwa Miraji ya kwamba unaweza ukatoka mkoani ukaja hapa Dar es Salaam kuja kuangalia dabi ambayo mwisho wa siku dabi ni mwendelezo wa aidha michuano ya FA ama mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Lakini kwa nini usije wakati Simba anautafuta ukubwa Afrika? Yaani anaitafuta ile namba yake kubwa. Hivi mko nafasi ya 6 eh?
Chagamba, Chagamba. Yani hiyo mechi mimi nikiona ndani ya siku 4 tiketi hazijaisha. Yani mashabiki, yani natamani hata ninunue mwenyezi ishe.
Unaweza unatamani ndio mwenyezi ishe.
Kwa sababu Chagamba haya madabi yapo tu. Umeona?
Usipoicheza leo utaicheza kesho.
Ukubwa umuhumu tu, ukubwa umuhumu, kelele umuhumu. Chagamba tunatakiwa tukaoneshe ubaya ubwela.
Michekecho ya ndani.
Al Masry alishatukututoa sisi.
Sasa kitu ambacho nisahau kuambia Miraji jana, baada ya kupangwa tu na Al Masry, nimeingia kwenye page ya Al Masry, bila shaka hata wao wenyewe wametishika. Comment takriban 600 zote zinaongea Kiswahili kwenye page ya Al Masry.
Chagamba, unajua kwa nini? Kwa nini?
Hapana.
Watu wanataka kulipiza kisasi. Kisasi unalipizaje Chagamba? Upo nyumbani. Unaenda kwenye dabi. Dabi unaenda sawa. Umeona ni kitu sahihi, ni majukumu yako, lakini kuna mchezo mkubwa zaidi ya dabi.
Majukumu yako. Watu 600 ndani ya dakika 10.
Yaani kuna mchezo mkubwa zaidi ya dabi.
Yaani mimi
Yaani maana yake Chagamba sio ukanda tena wa CECAFA. Umeona hiyo dunia. Na ukitaka kuamini dunia, kumbuka kabisa we tiketi yako imeenda kupangwa Katari, Asia.
Bara lingine.
Bara lingine, bara lingine.
Ndio.
Sasa kwa nini tiketi yako inaenda kupangwa bara lingine, halafu wewe umeona unakimbilia madabi, halafu unashindwa kuheshimu kama ingoma imepangwa Katari? Chagamba, huko ni kukoseana heshima.
Miraji, kwa kifupi sana tuzungumze mechi ya Mzizima Dabi ipo na mechi ya tarehe, mechi ya Coast pia ipo. Yaani kwa kifupi mechi ya robo finali haijaathiri ratiba yenu ya mwezi wa 3 hapa.
Mwenyezi Mungu akipenda hiyo michezo yote nahitaji kwenda uwanjani. Mwenyezi Mungu anijalie afya njema. Mechi ya Mzizima Dabi, mchezo utakuwa mgumu sana.
Mzizima hiyo. Mtapigwa ndio.
Mchezo utakuwa mgumu mno. Tupo nyumbani. Tupo lakini kama hatupo nyumbani.
Nyumbani.
Ushanielewa? Kama tupo nyumbani.
Nyumbani.
Azam mara ngapi tunacheza naye, sisi ndo tunakuwa wengi na anatufunga. Kikubwa wachezaji wakapambane. Sisi tutaujaza ule uwanja, ni mdogo sana kwa Simba hii.
Mdogo mno.
Mdogo sana kwa Simba hii, ndio maana hata viingilio vimeenda juu. Na Mwenyezi Mungu akipenda, mechi ya Shemli Abedi Arusha, nataka nikamshuhudie mnyama na Coast.
Bana, mimi nimemalizana na Miraji mara moja, na tulikuwa tukiwezeshwa na wataalamu na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao wao wanakupa bima tofauti tofauti kulingana na kile ambacho unakihitaji wewe kwenye ukanda wa kibima. Usikasema ukanda wa CECAFA, mimi nazungumzia ukanda wa kibima. Tuko na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya biashara, iko bima kwa ajili ya makazi, lakini pia iko bima kwa ajili ya ujenzi. Na ukitaka kutupata MGen Insurance utatupata Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, na hapo ndo makao makuu yetu ambayo yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza kuskana na ukata bima yako wakati touchline inaendelea kunguruma mbele ya skrini yako na usiathiri chochote, bila kusahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa masaa 24 kukupa bima katika muda ambao unahitaji, na namba yao ya mawasiliano ni hii hapa. Bila kusahau ya kwamba mkono wetu wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, na hawa wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi na Arusha Road. Kwenye komenti yako hapo chini natamani kujua matokeo ya jumla kati ya Mnyama Simba dhidi ya Al Masry yatakuwaje?
Mechi ya ugenini na mechi ya nyumbani. Kama kila kitu alichokizungumza Miraji kitafanyika kama ambavyo anazungumza, matokeo yatakuwaje? Tukutane hapo chini kwenye comment. Shukran sana.